Elizabeth Bole ni meneja wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira ya dhati ya kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Na dhamira yake imedhihirika kutokana na uwekezaji mkubwa wa rasilimali fedha kwenye sekta ya kilimo. Kuanzia msimu wa 2022/23 serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima ili kuwapunguzia gharama za kununua mbolea na kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao kwa lengo la kuhakikisha usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwanda, lakini pia kuchangia katika ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Katika msimu wa 2023/24 serikali iliendelea na utekelezaji wa mpango wa ruzuku, ambapo mpango huo unahusisha kusajili wakulima na wakulima takriban milioni 3.9 wamesajiliwa kwenye mfumo. Na taarifa za wakulima hao zinawasaidia kwenye kupata mahitaji ya mbolea kulingana na ukubwa wa shamba lao na mazao wanayolima, lakini pia inaweza ikatumika kwa ajili ya kupata huduma za ziada kama kuwafikishia taarifa za ugani, masoko ya mazao, lakini pia na huduma za kifedha. Na katika msimu huu utoaji wa ruzuku ya mbolea umesaidia kuongeza upatikanaji wa mbolea nchini kutoka tani 819,000 kwa kipindi kama hiki msimu uliopita na kufikia tani 1,052,000 mwezi Aprili mwaka huu. Na upatikanaji huo pia umechochea matumizi ya mbolea, ambapo katika msimu wa 2022/23 ni tani 580,000 zilitumika, lakini hadi kufikia Aprili mwaka huu takriban tani 698,000 zimekwisha kutumika, na tunatarajia mpaka kufikia mwisho wa msimu zaidi ya tani 700,000 zitatumika. Na matumizi ya mbolea hayo yanachochea kuongeza uzalishaji na tija kwenye sekta ya kilimo, ambapo kwa mfano katika msimu wa 2021/22 ni takriban tani milioni 30 za mazao zilizalishwa, lakini katika msimu wa 2022/23 uzalishaji uliongezeka na kufikia takriban tani milioni 36. Na tunatarajia msimu huu kwa ongezeko hili la matumizi ya mbolea uzalishaji utaongezeka zaidi. Namshukuru Mheshimiwa Rais na naendelea kumsihi aendelee kutoa kipaumbele kwa sekta ya kilimo kwa ajili ya kuwainua wakulima na kuchochea ukuaji wa uchumi.
Mimi naitwa Justa Katunzi, ni afisa kilimo mkuu wa Wizara ya Kilimo. Hapa tuko katika sehemu ya huduma za ugani, ambapo tukijaribu kuangalia huduma za ugani kwa sensa ya mwaka 2019 na 20 ilikuwa inaonyesha wastani wa asilimia 6.9 ndio walikuwa wanapata huduma za ugani. Lakini kutokana na juhudi za kuongeza uwekezaji katika kuboresha huduma za jamii ikiwemo kilimo, serikali imejaribu kuongeza upatikanaji wa vitendea kazi kwa maafisa ugani ukiwemo pikipiki ili wakulima waweze kufikiwa kwa urahisi. Tumenunua vifaa vya kupima afya ya udongo ili kusudi wakulima waweze kutumia mbolea kulingana na mahitaji yaliyopo katika udongo wao. Tunanunua vishikwambi ili kusudi maafisa ugani waweze kuwasiliana na wakulima kwa kupitia simu zao za mkononi, ambapo mkulima hata kama hajamfikia bwana shamba, lakini akiweza kutuma ujumbe kwenye simu anaweza kupata ushauri. Lakini tunataka kuimarisha usimamizi wa maafisa ugani kwa kununua magari, ambako tunanunua magari 51 kwa mwaka huu, lakini lengo letu ni kuwa kila halmashauri na kila mkoa upate gari la usimamizi wa huduma za ugani na huduma za kilimo kwa ujumla. Tunataka kujenga nyumba kwa maafisa ugani ili kila afisa ugani aweze kukaa kwenye sehemu yake ya kazi kwenye ngazi ya kata. Na pia tumeanzisha mfumo wa BBT huduma za ugani, ambako wale vijana wanaohitimu kutoka kwenye vituo vya mafunzo ya kilimo wanaweza kushirikiana na taasisi za sekta ya binafsi kuweza kutoa huduma ya ushauri kwa wakulima. Lakini mafanikio yaliyopatikana, tumejaribu kufanya tathmini ndogo ya Wizara ya Kilimo. Tumegundua kwa mikoa na kwa watu tuliowapitia wameweza kusema tunaridhika na huduma zinazotolewa kwa asilimia 32. Na hii ni kwa sababu tumeanza mwaka jana kwa kuwekeza katika kuboresha huduma za ugani na huduma za kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini tunavyozidi kwenda kwa miaka mingine miwili mitatu, ile kufikia huduma za ugani kwa wananchi itaongezeka. Kwa hiyo tunaomba kuishukuru serikali kwa juhudi zinazofanyika ili tuweze kuboresha maisha ya Watanzania ambao asilimia kubwa wanategemea kilimo.